Haswa ni kioo cha jamii, na hivyo basi wengi huja hapa kuweza kujifunza na vile vile kuigiza michezo mbalimbali ili kuweza kutoa mafunzo katika jamii. Hapa niko na baadhi ya wale vijana ambao wamefika hapa kuweza kuigiza masuala mbalimbali, lakini leo tunazungumzia swala ambalo wanasiasa wamekisiwa kuwa wamekuwa wakiwatumia vijana kwa njia nyingi, hasa katika masuala ya sanaa kujifaidisha ama kujinufaisha kisiasa, tukirejelea mchezo wa hivi majuzi wa Butere ambao umeweza kuzua gumzo mitandaoni. Na hivyo basi niko na vijana hapa. Hebu karibu kidogo tueleze majina yako. Songeni hapa kidogo tafadhali, tueleze unaitwa nani, wewe ni mwigizaji ama unafanya sanaa katika njia gani?
Habari ya asubuhi. Kwa majina naitwa Aswani Duncan, almaarufu kama Aswani the Great. Mimi ni msanii, nafanya theater art kabisa, hivyo na film. Hizo ndo nimebase on.
Tukisema ya kwamba fasihi ama fasihi ni kioo cha jamii, kwako wewe unaona unaielewa kivipi haswa?
Kusema fasihi ni kioo cha jamii, pia nitasema sanaa. Sanaa pia ni kioo cha jamii. Huwa tunatumia sanaa muda kwa muda kueleza yale maovu yanayoendelezwa na wanajamii ama yale mazuri yanayofanyika katika jamii yetu.
Kwa njia moja au nyingine umewahi tumiwa kama mwana sanaa kuweza kwa mwanasiasa yeyote kuja kunufaika katika kikundi chenu ama wewe mwenyewe kama mmoja wana artist?
Kwa siasa hapo bado sijatumika, lakini kuelezea maovu yengine yanaendelezwa kwa jamii nimetumika.
Nikiuliza labda pengine tukirejelea mchezo ambao uliokuwepo wa Butere Girls ambao umezua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya, wanasiasa na vile vile tu wananchi kwa ujumla. Kwako wewe hisia zako ni zipi ambapo inasemekana kwamba watoto wadogo ama vijana wanatumiwa kile kitu ambacho wanasema kwamba ni kumalizia what they call political schools?
Kwa kweli nitasema walitumika kisiasa na pia hawakutumika kisiasa. Nitasema walitumika kisiasa kwa sababu ukiangalia yule alikuwa director na scriptwriter Cleophas Malala, inasemekana alitumia Butere Girls kuendeleza political agenda yake. But on the other hand pia nikiangalia hawa ni wasichana wadogo wenye talanta wanataka tu ile exposure.
Shuleni ulikuwa unaigiza?
Nilikuwa naigiza mimi.
Labda aliyekuwa anaandika michezo ya kuigiza shuleni alikuwa mwalimu ama alikuwa ni mtu kutoka nje?
Alikuwa ni mtu kutoka nje. Normally huwa wana outsource, wanatoa nje.
Okay, sawa sawa. Wakati wanasema kwamba wanasiasa wanatumia sanaa hasa katika kusettle zile political scores, kwako wewe unakubaliana na masuala hayo ama hukubaliana nayo?
Kwa sasa nakubaliana nayo. Kenya sasa inaenda ikikuwa na inabadilika kila siku. Sasa wanajua sisi jamii ndogo tunasikizwa sana na niseme aje, tunaonekana sana. Sasa tunatumika, naweza sema ni vibaya pia ni vizuri, lakini pia wanasiasa wanatutumia kuendeleza mijadala yao na masuala yao ya kisiasa.
Sasa kabisa, naomba usonge kidogo nawe tueleze majina yako, hisia zako. Naomba usonge kidogo tu hapo nyuma. Hisia zako ni zipi haswa tunapozungumzia hili swala la wanasiasa kutumia vijana na vile vile watu katika masuala ya sanaa kuweza kusettle political scores? Ukianza kwa majina.
Kwa majina ni Malenya Klijason. Mimi ni msanii wa theater na film kwa ujumla. I do it professionally. So mimi naweza sema politically nimetumika. I have been used politically. In the previous elections kuna watu walikuwa wanakuja hapa wanasema wametumwa na wanasiasa, wanatutumia kwa videos ama wanatupeleka kwa campaigns kule, tunasaidiana kwenye campaigns. Si kutumika vibaya kwa sababu to some extent tulikuwa tunapewa angalau marupurupu ya kuturudisha nyumbani ama chakula na chai na nini nini, lakini siwezi sema ni kutumika kwa ubaya ama kwa uzuri, lakini tunatumika tu.
Hisia zako ni zipi baada ya huo mchezo, mambo yalivyoenda ya Butere Girls? Hisia zako ni zipi kama mwigizaji?
Mimi kama mwigizaji, first of all naweza sema Cleophas Malala has directed me pale Kakamega High School 2018 na 2019, tukifanya The Burdens, tukaenda paka nationals. I can say Cleophas is not somebody that writes Ndo aende akwaze mtu. Sana sana kama sisi tulikuwa tunakaa chini, tuna brainstorm na yeye, tunaona wapi tunaweza andika vipi, vipi anaweza endaje. Ndo hata hizo intrigues zenye zikikuja politically ndio tunazitumia, but kisanii, si tunazitumia tu hivyo openly kukwaza mtu yoyote.
General comment kwa huo mchezo.
Echoes of War, I can say it was meant to extend Cleophas Malala's political agenda to some extent, kwa sababu majorly ina refer to some, ukiangalia kwa macho ya mbali unaona ana refer to some political figures in our ongoing country sahi. Yeah, so I can say to some extent it was political.
Sasa kabisa, kama ulivyosikia ni hisia tu za wakazi na vile vile vijana hapa katika kaunti ya Kakamega ambao wanahusika na masuala ya sanaa, wakizungumzia na vile vile kudadavua swala hili ambapo vijana wanadaiwa kuwa wamekuwa wakitumiwa kwa njia moja au nyingine katika kuendeleza masuala ya siasa na wengine kuweza tu kuleta mgongano wa siasa hapa nchini Kenya. Lakini yote 9 10 ni kwamba wanasema kwamba sanaa ni kioo cha jamii, nasi basi tunatumai ya kwamba wataendelea kutumia fursa hiyo kuweza kuzingatia masuala mengi tu ambayo yanakabili Wakenya hapa nchini Kenya, na vile vile maovu na vile vile yale mambo mengine mazuri ya kuendeleza taifa. Narudisha kwako studioni, naitwa Violet Auma.
Asante sana Violet Auma.